Ubunifu. Naibu Waziri TAMISEMI Seleman Jafo amewataka waganga na wauguzi katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe kufanya kazi kwa bidii kama taaluma zao zinavyosema badala ya kuitumia fani hiyo kwa kuwakatisha tamaa wananchi.
Naibu Jafo ametoa agizo hilo baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wananchi za kuwepo kwa baadhi ya watoa huduma hospitalini hapo kutozingatia maadili ya kazi kwa nia ya kurudisha nyuma juhudi za serikali za kuwapatia huduma bora wananchi na kuwafanya waichukie serikali iliyopo madarakani. Amesema hayo alipokuwa akipokea msaada wa mashuka 375 kutoka mfuko wa pensheni wa LAPF na kubainisha kuwa zimekuwepo rufaa nyingi kwa wagonjwa wanaofika kutibiwa kuelekezwa kwenda hospitali ya taifa Muhimbili, jambo ambalo linazua maswali juu ya taaluma za madaktari wa hospitali hiyo.
Najua taarifa zote za wataalamu wote wangu hapa. Najua taarifa hata DMO wengine wao usijui na sikwambii. Najua kuna watu hapo wanafanya makusudi tu ili mradi wananchi wapate hasira. Najua kuna watu hapo, kuna watu wameomba wanaomba nani kwamba wengine waende mpaka wapi Chalinze na wapi wanaomba kuondoka.
Wakati wa kukabidhi mashuka hayo yenye thamani ya shilingi milioni 8 kwa mganga mkuu wa wilaya ya Kisarawe Elizabeth Omongo, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko wa LAPF James Mloe amesema bado anatambua changamoto zinazoikabili hospitali hiyo na kuahidi utatuzi kadri inavyowezekana.
Huu mfuko na operate unafanya kazi nchi nzima, na tunafahamu nchi yetu ni kubwa na changamoto ziko maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama mfuko tuweza tukajipiga piga kwa wakati huo tukatoa mchango kwenye hospitali ya wilaya ya Kisarawe wa mashuka 375 ambayo yamekuwa supplied na wenzetu wa MSD. Na kwa nini tunatumia MSD? Mashuka hospitalini mkiangalia kwa vizuri sana yafanani na mashuka tunayojifunika mitaani.
Aziza Bakari, Channel 10.